Hapa katika Ubaya Ubwela, bonanza la mashabiki wa klabu ya Simba, Mwembe Young tayari anaelekea robo fainali, ana raha na buraha kabisa, lakini sisi tunataka tuambie kile ambacho amekiona nyumba ya pili. Wanasema kwa jirani kuwaka moto peleka maji. Bwana, wananchi wamezindua jezi ambazo zinasema kuwa ni jezi bora tangu nchi imepata uhuru mwaka 61. Yako ni yapi kwa jezi mpya za ndugu zenu Young Africa?
Hata mgonjwa akiwa yupo kitandani akianza kunywa japo kijiko kimoja cha uji, anakuwa anasema Mzaramo hajakuja jamani, mbona haji kuniona leo, nimekula sana leo. Kijiko kimoja. Hali zao sasa hivi mbaya. Jana mliona video yangu niloiposti ile Instagram. Nimeenda kabatini, kumbe hata mke wangu ile mibatiki anayo. Mmeiona yote, unaiona. Lakini ile jezi ukiisogelea karibu, ivute hivi kama neti vile, kama neti chandarua, Kama chandarua.
Chandarua.
Sasa huyo anayosema ametoa sijui nini na nini, wewe angalia ile ya zamani, angalia na ile hapo, ndo utajua kweli ilitokea enzi hizo. Ile iliyotoka mwaka ule uloisha, angalia na hii, utapata majibu. Kwa hiyo wameleta kitu kituko tumekiona pamoja, wamejaribu kukipigia debe, hamna lolote. Lakini nimeshangazwa kidogo. Unajua sisi watu wa mpira sio maadui, lakini kuna kitu kama hujaiona ladha unasema, kama ladha moja hujaiona unasema. Tumeshangazwa na utambulisho wake ule utambulisho uliokuja. Kuna mtu mmoja walimsajili kwa ajili ya kuja kufanya vizuri namba 6. Sasa kufanya vizuri sio lazima iwe uwanjani.
Unamzungumza Skudu Makudubela?
Yes, katajwa sana, sio lazima uwanjani, lakini ilikuwa mazuri kwa majoka joka. Sasa jana kwenye utambulisho namuona pale Asimu wa Diamond yupo, Diamond mwenyewe yupo, Mobeto hakuwepo. Hawa mkuona nyinyi jamani.
Asimu wa Diamond ukisema nani unamaanisha nani? Tutoe mapo. Nani? Asimu wa Diamond nani?
Pale si alikuwepo yule nani anayomiliki sasa hivi Mobeto. Nyongeza yake si ilikuwa Mobeto? Kapewa hela ndogo, wakaamua nyongeza wampe na Mobeto. Akalizika.
Nani kapewa nyongeza Mobeto? Tutoke wazi, umri wako mkubwa unaogopa kusema mambo kwa wazi mbona? Nani kapewa nyongeza Mobeto?
We umjui, yani we hata we umjui bwana.
Mimi mgeni hapa, nimekuja gari ya ndizi. Nimekuja gari ya ndizi nani?
Yule anayopiga miguu wa kushoto. Nani alitakiwa akapewe miela mingi, baadaye huku wakampimia wakampa saizi kidogo, wakaambia bwana sikiliza, hii tunayokupa issue hii, chukua huyu Mobeto. Akaongezewa na yule, basi anasajiliwa. Nyesi mlienda kumuoja akasema alimwambia abaki. Sasa ndo nyongeza yake.
Unamzungumza Stephen Aziz Ki au?
Yeye si ndo nyongeza yake Mobeto au amjui?
Ili abaki Yanga, si ndio?
Si ndo kabaki kwa nani? Sasa jana alitakiwa awepo hapa Diamond Simba, alafu hapa yeye, hawa katikati Mobeto.
Lakini
sikumuona pale, lakini angeweka, alafu angemweka na Makudubela.
Skudu.
Skudu. Sasa sikumuona jana. Sijui nyewe waandishi kwa kuwa mnaojioji, mmemuona huko kambini mitaani mitaani yupo.
Skudu hayupo Yanga, inaonekana kama hayupo kabisa ya klabu ya Yanga.
Hii mwaka mmoja tu.
Chama mwenyewe hapo mwaka mmoja kule. Yaani Chama mwenyewe mwaka mmoja Yanga.
Na Ahmada. Tuloambia huyu Ahmada hafai. Sisi tulikuwa naye huyu Ahmada.
Unamzungumza nani?
Kutwa yupo vilabuni kwa mama nani, Mama Komba. Anagonga vya ugwadu vile vya vikali.
Nani, Okra?
Akija atagombana na watu, atapigana na wachezaji wenziwe. Lakini hawajaamini. Walomtambulisha kwenye jeneza kule wapi?
Augustine Okra, Zanzibar, si ndio?
Membari. Wamebeba membari ile wakampeleka, sio?
Ndio.
Yuko wapi? Yumo?
Hayumo kabisa Yanga msimu unaoanza mpya.
Hawacha bwana.
Ndivyo.
Afu wanasema hawakosei usajili hao. Lakini uzuri wake zaidi, sie tunashukuru duka letu la ujenzi liko pale, lakini tuna kibanda chetu cha Tigo Pesa nacho kipo. Umeona? Kila uko pale. Kwa hiyo tunakwenda sasa yale yalokuwa yanafanyikwa huku tano kwa ajili ya watu fulani, sasa wako kule. Sasa na sisi sasa tutaamua tuwatumie hao hao. Na wao si unajua wapenda njoruku. Tutakuwa tunawalingishia tu ile hivi. Bwana upo hapa.
Kazi yako.
Tunataka kumang'anywa 15. Tuongeze ngapi? Waseme wenyewe.
Goli 15.
Si unaonyesha njoruku, si moka rudi ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ubaya umerudi. Mwindi anasema taruka itoke tokubijanu. Mtu akichukua yako nawe chukua yake.
Kwa hiyo ina maana pale unafanya tu ubaya, unamlingishia hivi na kwa kuwa na tamaa yangu hiyo. Hey, lakini 17 utakaa na wangapi? Wao ubaya ubwela. Sasa hivi ukiweka mguu sie tunaweka kinu, ukiweka shavu tunaweka kofi. Potelea mbali.
Mbona jezi yao Jezi yao imevaliwa paka na Pogba, wanasema jezi yao imevaliwa paka na Pogba na Diamond Platnumz.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo wanatamba kama na jezi bora zaidi tangu nchi imepata uhuru.
Kitu bora chochote ni cha Simba, ndio maana inajulikana huko kote nchi za wenzetu au viongozi wa kafu wote ni Simba. Hivyo vingine rasharasha tu wana edit edit hivi na hivi. Diamond kavaa jezi ya Simba mara ngapi? Diamond sisi ndio wa kwanza tumemleta, kashuka na ndege pale na helicopter. Au mmesahau?
Tunakumbuka.
Sikashuka pale na Kumbahenga yeye na gol na helicopter. Sikashuka pale. Wale wakaenda kujaribu labda weho tufanye nini, wakataka kumshusha mtu kama ngedere, kamba ikakatika. Hamjaona ngedere kashuka uwanjani wao? Baada ya kuona mtu kashuka na helikopta wakasema kwa kuwa sasa huyu kashuka katokea juu ya uwanja, na sisi sasa tushushe ngedere. Ngedere kaenda nyuu, kufika pale anarudi. Mungu tujalia kwamba ngedere mwenyewe tunampenda. Kufika hapa katikati kacha akawa mzima, lakini angekatikia kutoka kule kiuno anacho. Leo hii si tunamtafutia magongo ya saizi yake. Kwa hiyo ina maana sisi Simba tukianzisha kitu watu wanaiga. Watu Wanaiga.
Wanaiga.
Sisi wakati tunatambulisha wasemaji wetu anaingia na nini? Kuna wengine wakajaribu kumuingiza msemaji wao na banda la Tigo Pesa, msanii wao na banda la Tigo Pesa, unakumbuka? Walimweka kwenye banda, walimuonyesha ili natembea lile banda wanalibeba. Yuko banda kwenye banda alafu wakalitoa banda. Wakamtambulisha msanii nani msemaji wao wakati anakwenda wadada na maua wanampeleka uwanjani. Kwa hiyo vitu wanavyofanya ni wadogo, wanaiga sana, wapunguze kuiga. Walisema haya mambo haya ya mtaani sijui wakahamasisha hakuna. Sasa hivi nyie mnashirikiana nao kila siku. Kila siku na nyie mnaenda au hamuendi? Si walikuwa wanasema wapigwe mikwaju wakienda na vumbi, ya Simba Day sijui Yanga mwananchi. Sasa hivi si ndio wanayofanya hayo hayo? Au hawafanyi?
Wanafanya. Sasa
Simba walikuwa wanaitaka robo finali, kama unakumbuka, oh mwaka robo, mwaka robo. Kumbe wao ilikuwa ile maneno yangu ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndo mtihani. Sukari wapi, jiko wapi, kibiriti wapi? Anaamua akiona hivyo anaenda kula mahindi huko ya watu polini. Mijani mijani anakula. Kwa sababu ngedere we ukikaa barazani kwako kapita na mfuko wake anaenda duka la pili kununua sukari, ka we umekaa na mwanao, mwanao akubali na we ukubali. Lazima upige yowe, we ondoka, we arudi kakufanya nini ujui. Ndo maisha yao ya wale utopolo kama ngedere. Wameingia robo, wako wapi sasa? Tuwaite mwaka robo moja. Hamna kitu.